Naomba mnielewe, nimekuwa mkuu wa mkoa, nimeshuhudia mambo mengi, mojawapo la maeneo yaliyopangwa kwa matumizi husika kutokutumika, na mwisho wa siku tunakosa majibu. Kwa mfano hapa mjini hapa, wewe mwenyewe unaweza kutafuta maeneo usilipate. Kwa sababu gani? Kuna wajanja waliyachukua maeneo ya wazi, wakatengeneza hati, wakawauzia watu. Mwisho wa siku unaweza kushindwa kwenda kumbomolea mtu kwa sababu tayari ana nini? Ana hati. Kwa mkuu wa wilaya najua ana mpango mzuri sana, na ni mama mwenye upendo, mimi namfahamu, na amefanya kazi kubwa sana UWT Taifa, na mimi nimefanya naye kazi kwenye Bunge la Katiba. Niwaomba machinga wa Mwanza, huyu mimi namheshimu na nampenda, msikilizeni, hawezi kuangusha. Naomba msikilize, naomba msikilize, sikiliza basi, naomba msikilize basi, au hamtaki niongee? Unajua huku pia wako watu wengi. Sikiliza kitu kimoja, mdogo wangu, sikiliza wewe na uongozi wako, sawa? Muone mkuu wetu wa wilaya. Na sababu hizi mbili, inawezekana mkataka jambo ambalo nyinyi hamna taarifa nalo. Naomba usikilize basi. Inawezekana unataka jambo ambalo wewe huna taarifa. Shida nyingine ambayo ipo ni ya kutaka bila kutaka kujua sababu. Niwape mfano mmoja mdogo tu. Asilimia kubwa hapa wana watoto. Si kila mtoto akililia uji unampa hata kama hujaiva. Na kiongozi huyu amekula kiapo na nasiri nyingi. Hawezi kufanya jambo la kuharibu mji wa Mwanza. Hawezi kukuonea wewe usifanye biashara. Lakini ana mazingira ya kazi yenye taarifa na ana mahitaji ya kwako kama mwananchi. Kazi yake na busara zake ni kubalance. Mimi sitaki kuwa muongo, nisimame hapa nitoe tamko kesho wape sehemu fulani. La hasha, siwezi kuwa muongo. Nataka kauli yangu iwe thabiti. Nikikwambia jambo hili liwe ndio, huyu lazima ajue ya kwamba Makoroboi ni ya nani. Mimi nimekaa, nimezaliwa, nimesoma Nyanza shule ya msingi pale Makoroboi ilikuwepo, watu wanafanya biashara pale. Ziko sababu kwa nini imebomolewa. Kaeni naye, chukua na huyu kaka mwenye kofia, chukua wale wote wagumu, wale unaojua wagumu, si unajua?
Ndio.
Chukua wagumu wote, alafu hata kama wakiwa 10, leo siku gani?
Leo Jumapili.
Haya, mama yangu, weka ratiba yako Jumatano, kutana nao.
Ndio. Nina ombi moja la mwisho.
Sikiliza basi, kutana na mama, alafu mimi nitapata majibu nikiwa natoka Musoma, na nitaomba niwaone hao ndugu zangu ninao chai. Mkikutana naye tutamaliza aliyobaki, sawa? Siku ya juma ngapi? Naomba huyu ndugu yangu hapa mpatie. Baada ya huyu utampa kaka yangu hapa. Sasa mzee hapo ulipokaa, Mungu wangu.